Fanya usubscribe basi muda huu jamani, utupe support yako, lakini wale ambao wametufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ndio muda wako wa kutufollow. Mzee Kadege usimtaka kaja uso kwa uso Dar es Salaam Young Africans dhidi ya mnyama Simba Sports Club, fainali Muungano tarehe 29, siku mbili mbele, tarehe 3 dabi ya Kariakoo Isamuyo, yaani ni moto weka moto.
Ah. Eh, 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 moto kwa moto. Na hili balaa ndio umelichokoza.
Yani
Na mimi ndio nilikuwa nataka hii.
hii wanaitaka wewe.
Unaambia mimi jana yani jana mpaka nafika off time Simba hajapata goli. Sasa mimi nilikasirika kweli kweli. Mimi jana sijala. Kwa nini hawapati goli?
Kwa nini hawapati goli?
Kipindi cha pili walipoingiza kina Chama sasa wakaanza kupata magoli, nikasema Mungu wangu, Mungu umenikubalia ombi langu, nimefurahi sana pale.
Ukasema
Kwa sababu hawa tunataka tupate majibu kwa nini walitoa draw mechi ile ya kwanza kule mjini Zanzibar, walitoaje draw ile?
ndo tunawataka.
Ndio swali nataka tukawaulize hapo tarehe 29 hiyo. Tunataka tukaulize swali, kwa nini mlitoa draw? Na hii nikwambie sasa, watu wajua hawajaelewa. Hii itasababisha kocha wa Simba yule beka nani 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 anamuita huyo Baka, yani kibarua chake ndio kimekwisha hapo, kibarua ndio kimeishia hapo, na sio yeye tu, Matola na mwenzake Ahmed Ally wale wasemaji vile vile na kibarua chao kimekwisha, lazima wafukuzwe kwa kipigo atakachopata Zanzibar.
Baka kimekwisha.
Mimi nakwambia, na wanapata kipigo Zanzibar hawajakaa vizuri, na kuja kuwamalizia hapa Jesamulo, sijui Samulo hapa, tukija kuwamalizia hapa ona fedha kao.
Wewe mzee Kadege, mbona unajiamini sana?
Ninachokwambia mimi sasa hivi nimetoka Jesamulo kule nimeshaenda kumaliza ile mechi, nishaimaliza mechi Zanzibar ndo kabisa Zanzibar.
Nishamwambia.
Zanzibar hivi mimi kesho ukishikutwa niko kule. Kwa hiyo mechi inaishaisha. Kuna watu washatangulia wazee wenzangu kule.
Ah, mzee Kadege unaendaje mapema hivyo mechi kesho kutwa?
Lazima mechi tucheze ndani na nje, tucheze ndani na nje, tucheze ndani na nje.
Mimi
Hii mechi ni kubwa.
nakupigia simu jioni.
Ukiacha tu, ukiachia mwanya tu watashinda. Kwa sababu ni mimi niliwaambieni. Simba sasa hivi kwa usajili waliofanya, Simba, ili dirisha dogo hili iliyopita hili, wakumleta yule Aula sijui babaye sio nani basi adaye wale watu wamekuja kuwaongezea moto.
Niko na mzee Kadege hapo. Simba hao. Nibasegwe.
Sawa? Na ndio maana hata Mlandege alipokuwa anabishana na Simba sasa, mimi niliwashangaa sana. Umeona baba, mimi niliwashangaa sana kwamba Mlandege nyinyi ni wadogo, lakini kwa sababu Simba walitaka wajitoe, ikimbie Yanga. Walitumia mwanya huo wakapanga wachezaji wa ajabu ajabu tu mpaka half time ndio kuingia kina Chama. So maana kama wajitoe hao. Lengo ilikuwa nataka wajitoe.
Hamna zile mbinu zile. Sio makocha wenu walikuwa uwanjani unasahau?
Sio tuko uwanjani.
Sasa walikuwa wanaficha mbinu zile.
Wanaficha mbinu wapi wewe? Wao wanataka jitoe, sio wanaogopa. Wewe unaogopa kama ndio maana nikakwambia Mediari ajiandae kuchukua mabegi yake, Matola ajiandae kuchukua mabegi yake, kocha yule kocha Mwafrika Kusini ajiandae kuchukua mabegi yake.
Wewe pale nyuma pale kulikuwa na mbegu pale.
Safari imemkuta. Mechi mbili atapiga goli nyingi sana, mimi nakwambia.
Pale nyuma kulikuwa na mbegu pale.
Ndani ya wiki moja.
Wanasemaje wanataka kujitoa wakati mbegu ipo pale nyuma pale. Yuko na Rukshain the Rock.
Nimekwambia hivi, kukimbiza kukimbizwa na kina Okero, kukimbiza kukimbizwa na kina Pacome. Nimekwambia hivi, makocha ndio biashara yao imekwisha na watafukuzwa. Na hata kwenye ligi tukirudi, makocha wengi Tanzania watafukuzwa sababu ya Yanga. Mimi nakwambia, na mfano utaona huu watu
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kocha Baka atafukuzwa kwa sababu ya Okelo.
Tena achukua mabegi yake kabisa. Kwa moto wa Yanga, achukua mabegi yake kabisa, tangulia nao Zanzibar. Ndege atapatia kule Zanzibar. Mimi nakwambia akifanya mchezo baada ya kwenda Afrika Kusini, atapanda ndege kwenda Saudi Arabia au akaongekea Uingereza au akaongekea Italy huko.
Kwa kuchanganyikiwa hapo.
Kwa kuchanganyikiwa. Kwa sababu kipigo atakachokipata, mimi nakwambia, Yanga amekasirika.
Wewe mzee Kadege wewe.
Mpaka sio wazee kina mzee Kadege tumekasirika. Kipigo atakachowapa kama cha mbwa mwizi, ninachokwambia mimi.
Mzee Kadege tunza maneno.
Sisi tulikuwa tunataka hao kwa sababu wao wana mdomo sana. Ile ndio tuliwapatia kule Zanzibar mwezi wa Ramadhani ule. Hatukufanya jambo lolote, walitamba sana. Wao sasa hivi tunawaweza si nini? Sasa Mungu kawaleta sasa katika mdomo wa mamba. Kilichobakia ni kuliwa tu. Yaani sawa sawa na mwanamke aje nyumbani kwako, mwenyewe anakuja na kugongea. Ah, mimi nimekuja. Wewe unafikiri kuna nini kinachotokea hapa?
Labda kaja kukusalimia.
Sikumwambia ipita ndani funge mlango. Pita ndani funga mlango, ukishafunga mlango biashara imeisha. Ndio kipigo utakachokuta hicho.
Je, kama kaja kukusalimia?
Ah?
Kama kaja kukusalimia
Kaja kusalimia wakati yale kashakula hela. Yaani hela alishakula. Sawa bwana.
na hela ulituma.
Alafu ndo anakuja sasa pale hela alishakula ile ya nini? Huyo kaja kulipa deni. Kwa hiyo Simba wanakwenda kulipa madeni yetu yote. Ndio alipataje? Swali nawauliza tarehe 10 tarehe 29 hiyo.
Na wao wamesema wanawafunga nje ndani, yaani wanawafunga kule, mkija huku na wenyewe wanawashona.
Sisi kwanza nikwambie, sisi katika kombe lolote atakayeshiriki Yanga hatuwezi kuliacha. Ile klabu bingwa yenyewe tu mpaka leo tunasikitika.
Lolote
Itakuja kombe letu, ile kombe tunaenda kulichukua, ile kombe tumeenda kulichukua. Yeyote atakayeingia finali lazima tulichukue lile kombe. Ndio lengo. Kwa hiyo sisi yule aliyeingia yeyote yule. Tena huyu ndio tunamtaka kweli kweli, ndio tunamdhalilisha, mimi nakwambia.
Simba huyu.
Ndio tulikuwa tunamtaka kweli kweli na tulikuwa tunaomba dua. Mimi mpaka ubani nimeweka kwamba Simba ingie finali ili ione cha moto. Ili watu waambie, nasema hivi, narudia tena.
Draw alipataje mbele ya Yanga?
Lakini mzee Kadege umeona pira lao,
Pia lao kana kwamba Mzize mwenyewe karudi, Okelo ndo moto kawasha. Mudasi unamuona huyo hapo moto wake kiungo bora kabisa hapa Afrika.
Lakini Mdasi anacheza moja mechi moja tu.
Kule ile inatosha. Tukishawapasua kule utakuwa umechanganyikiwa. Tutakuja kumalizia hapa. Sawa? Unajua maiti ni maiti tu. Hata uipeleke popote, hata ukaenda kuzika Musoma, ukazike Arusha, ukazike Sumbawanga, ukaizike Mtwara, ukaizike Msumbiji, utoe upandishe ndege ukazike sio Uingereza, maiti ni maiti tu. Sasa sisi ndio kumaliza mechi kule. Huko ndio kuja kumalizia tu maiti yetu. Kwisha naye.
Namaliza kazi.
Kwisha naye nimekwambia. Na ndio ule mfumo wa kusema hivi, kocha huyu nanua mechi, si kocha huyu mbaya, si ni makocha mnawafukuza.
Wazungu wanakuambia kushne babuji.
Sasa wawafukuze kwanza wao, alafu watatuambia wao. Je, si nanua mechi au Yanga bora? Ndio wanataka tuwazilishie sasa dunia nzima kwa ujumla pamoja na Tanzania kwamba Yanga bora kwa timu hizi ambazo Simba si Azam si nani. Bora Azam washakili. Azam amekiri. Kwa kipiga kichwa hapa juzi. Wazao wamekiri.
Mashabiki wao wamelalamika, wamesema Akamiko wa Simba sio huyo Akamiko wa Yanga, amewachoma.
Amewachoma, ndio maana nakwambia kila mchezaji kucheza na Yanga utamwona mbovu. Akamiko kwanza ndio mchezaji ambaye alicheza fujo pale taka kuumiza mpaka wachezaji hiyo cheze dabi. Alifanya fujo pale katikati kweli kweli akishindana na kina Damaro na kina Mudasiri. Lakini kwa sababu Yanga bora wakajishtukia tu watapigwa goli. Na nikwambie wao walifungwa 2-1 kwa sababu Yanga ilikuwa na dabi mbele. Kama ingekuwa wana mchezo mwingine mgumu wote mbele, Azam angekuwa goli 5 au 6. Mama yangu mzazi, mimi nakwambia. Walikuwa goli 5 au 6 kwa hasira zile kwa Yanga sasa hivi. Yanga jamani ni kubwa wenyewe kwa wenyewe, msifanishe na hizi timu za Tanzania. Sawa, mimi nasema kila siku. Yanga hizi timu mtaona zinaonewa, mtaona marefa wabovu, mtaona makocha sio wanafanyaje, mtaona si Yanga ananua mechi, mtalalamika sana. Hakuna anaweza kucheza kwa Yanga akatoka salama. Mimi nakwambia hakuna anayecheza na Yanga akatoka salama.
Hakuna?
Hii miaka yote mitatu minne hii, hakuna atakayecheza na Yanga akatoka salama. Timu atakayotoka hapo. Kwanza nimekwambia, mimi kama ningekuwa amri yangu Yanga, mimi ningiondoa kwenye ligi ya Tanzania. Mimi nakwambia, nipeleke hata Misri au nipeleke hata huko si Uingereza au si Marekani si wapi kacheze ligi.
Kwa nini sasa?
Hapa Tanzania Yanga imeshashindikana, haina mpinzani. Mtaona jamaa, kila mtu mtamwona mbaya hivyo. Kila mtu mtamwona mbaya, mimi nakwambia.
Jina Gwaya.
Na sisi tukiingilia ni tulivyoingilia hii. Ili miaka minne sisi tulikonda sana. Sasa hivi tumechukua timu wenyewe wazee. Ndio na mimi mzee Kadege, ila mzee Mtolo, sio kila mzee nani yule mzee Sheta anakaa huko Pemba huko. Kuna wazee wanakaa Mtwara huko, wote sasa hivi wapo mjini hapa. Kwa mechi hizi mbili hizi. Nikwambie mimi. Hivi Nyesamulo amesema pale leo tumekubaliana uwanja wa Nyesamulo pale uwanja wa Ingiriki. Sasa tumeshaingia na mechi imeisha. Na sasa hivi Zanzibar mechi nayo imeisha. Kwa hiyo mbaki matokeo tu kwamba je, mmekubali kwamba Yanga bora ndani nje kila kitu. Maana yake mechi ucheze ndani nje katikati juu kwenye maji wapi? Wewe bana kila sehemu. Tunamsifia yule nani yule Aura sio Arua mchezaji Arua.
Kwa hiyo
Tunamsifia yule. Watamshangaa yule.
Mzee Kadege, tuseme sasa Yanga ni kwamba haina uwezo ndani ya uwanja mpaka watumie nje ya uwanja.
Na mpira ndio ulivyo. Hata ukisikia Ujerumani wanachukua kombe la dunia, Brazil wanachukua kombe la dunia, si nani, lazima kuna mambo mengine yafanyike. Ukizubaa kwenye hilo umefungwa. Umefungwa mimi nakwambia, na timu itashuka hata daraja.
Kwa hiyo ananiambia Al Ahly huko Piramidi nao wana watu wao.
Ehe, sio hadi piramidi. Ujerumani alifungaga Brazil goli 7, sio hivi hivi. Brazil alichukua kombe mara 5 la dunia, sio hivi hivi. Sawa. Ujerumani alishachukua Euro, sio hivi hivi. Kama Wachina wanakuja kujenga madaraja, wanakuja kujenga majumba, wanakuja kujenga sio madude gani, lazima wazibe wajenge usiku. Kwa sababu gani wajenge usiku? Wakati mchana ndio kuna mwanga. Kwa nini wajenge usiku? Wamejenga daraja la Rufiji pale wa China, wamejenga usiku. Kwa sababu kwa nini wajenge usiku?
Kwa sababu hakuna mpishano wa watu.
Lazima mpishano wa watu, ndio maana nakwambia nyinyi mnabugi sana. Hata maendeleo nimekwambia wewe kwa na mahela lundo hapo. Mimi leo naweza nikupa bilioni 300. Nikakwambia kaa nazo hizi. Mimi nakupa ndani ya wiki mbili tu unafilisika. Kwa sababu gani? Hela hazina ulinzi. Kila kitu lazima kiwe na ulinzi. Sawa? Huwezi kuwa tajiri bila kuwa na ulinzi. Wewe ukifuatilia sasa hivi kina GSM wao, sio kina Mo, sio kina nani, matajiri wote hapa Tanzania. Hela waulize watakwambia hela ina ulinzi. Na wewe uwezi huo ulinzi wake. Ndio maana watu wanakuwa maskini. Kwa hiyo watu hela hawajapata. Watu kibao washapata, watu washapata mali za urithi hapa kibao, umeshindwa kuzilinda. Ulinzi wenyewe ndio paka kwenye mpira. Lazima timu ilindwe, lazima udhibiti ndani nje, ndio matokeo yapatikane. Ninachokwambia mimi. Wewe Mwarabu kala tatu pale Unguja, Zanzibar hapo unaweza kufunga Mwarabu wewe.
Mzee Kadege, sasa mtu tuweke sawa ili wakati tunamalizia. Kwa nini sasa mnanunua wachezaji kwa bei ghali wakati mnajua kabisa mechi mna uwezo wa kuzicheza nje? Kwa nini msingechukua Tanzania hapa hapa mkawalipa mshahara wa kawaida then mkazicheza mechi nje?
Hiyo nikwambie kitu, kuna kitu unashindwa kuelewa. Lazima kwanza, ndio maana naambia Simba tunawafunga kwa sababu gani? Kwanza tuna timu bora kwanza kabisa. Kuanzia golini kuna Diarra ambaye yeye anakuwa beki huyo. Huyo anakuwa kipa anazuia, huyo anakuwa beki, huyo anakuwa kocha, huyo anakuwa mshambuliaji kwa pasi zake ndefu. Umeona? Lazima uwe na kipa bora kwanza.
Ndio.
Hapo unakuwa unatamba. Pili unakuwa na mabeki bora wa AFCON.
Dickson Job, kina Baka, si kina nani kina nani. Asinke sasa hivi karudi katika fomu yuko safi. Kwanza tuna beki bora, tuna viungo bora kina Damaro, tuna washambuliaji hatari ambao hawajawahi kutokea. Okeo wewe unaweza kata Kigamboni akawa hapa Temeke hapo salama, akapiga pasi ikafika Kigamboni. Ninachokwambia mimi. Yaani hapo ulipo ndio pasi inakofikia. Ndio maana sisi tunatamba tunakwambia kwanza uwe na kikosi bora, uwe na timu bora, uwe na benchi la ufundi bora, alafu unakuwa na wazee ambao wakumaliza mechi. La sivyo mpira unakuwa uoni, utaona madudu madudu tu. Yanga ina wachezaji 11, lakini nakwambia hivi Yanga wanacheza pale uwanjani wachezaji 22 ukichanganya na mambo ya kama kawaida.
Mzee Kadege, mimi nikushukuru sana. Jumatano niko na wewe. Eleza hapa au Zanzibar.
Mimi naenda Zanzibar.
Usikimbie Mzee Kadege.
Mimi nakwambiaje, oya oya tu, yani oya oya tu.
Umemaliza maneno yote.
Yaani Yanga ni oya oya na ndio tulikuwa tunataka tunamalizana Yanga oya oya. Yaani Yanga ni kutamba tu hapa, ni kutamba hapa mjini.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Haya, asante sana.